Sababu imani inajenga kila kitu. Imani inainua watu wako. Imani inaponya watu. Watu wanaponya kwa imani. Tukisoma kitabu cha Romans 1 mstari wa 17, maandiko inasema ya kwamba wenye imani wataishi. Jehova Mungu wa mbinguni, watu wanaangamia ni kwa sababu hawana imani. Watu wanaangamia ni kwa sababu hawajijui. Watu wanaangamia ni kwa sababu hawajui mienendo yao. Mungu nakuomba kwa sababu wewe ni Mungu unayesikia ombi letu. Maandiko yananiambia kwamba katika kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili unanena ya kwamba angalia, mkono wangu sio mfupi hatuwezi ukaokoa, wala sikio langu sio nzito hati haliwezi likasikia, bali dhambi zetu ndizo zimetutenga nawe Mungu, na kuomba ukatusamee dhambi zetu, ndiposa tupate amani, tupate imani ya kukungojea Jehova. Wewe ni Mungu na hujawahi kuwa mwanadamu. Maandiko yananiambia kwamba katika Isaya 43 mstari ni wa 10, kutoka mwanzoni wewe ndio ulikuwa Mungu na wewe ndio Mungu mpaka siku ya leo. Kupitia kitabu ambaye ni cha James ambaye ni mlango wa kwanza kuanzia mstari wa pili mpaka wa sita unasema, ndugu zangu, muwe na furaha mnapopatwa na majaribu mbalimbali, kwani mwajua kwamba imani yenu ikisha stahimili itawapatieni uvumilivu. Imani yetu itatupatia uvumilivu kwa sababu yeye ni Mungu. Na ukasema ya kwamba muwe na hakika kwamba uvumilivu wenu utawatengemeza mpaka mwisho, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kufungukiwa na chochote. Lakini kama mmoja wenu ametindikiwa hekima, basi anapaswa kumwomba Mungu ambaye atampatia, kwani Mungu huwapa watu kwa wingi kwa ukarimu. Mstari wa sita, anapaswa kuomba kwa imani bila mashaka yeyote. Mtu aliye na mashaka ni kama mawimbi ya bahari ambao husukumwa na kutupatupwa na upepo. Kwa hivyo mtu aliye na mashaka, mwenye nia mbili, asidhani ya kwamba, asiye na msimamo katika mwenendo wake, asidhani ya kwamba atapata chochote kile kutoka kwa Bwana. Mungu, ninaamini ya kwamba wewe ni mwaminifu. Huwa tunapita changamoto, huwa tunapita njia panda, na Mungu wa Israeli, kwa sababu ya ile upendo ambayo ulitupatia, tunasimama kwa imani tukiamini ya kwamba hautawahi tuacha. Unatuambia ya kwamba hata tukitembea tukanyange manyoka, tukanyange hata simba, hazitaweza kutudhuru. Tuko na hiyo imani kwa sababu umekuwa pamoja na sisi, umekuwa mwaminifu kwa maisha yetu, umekuwa ukitenda maajabu ndani ya maisha yetu. Jehova Mungu wa Israeli, kukosa imani kuna kufanya tuanze kutembea kwa njia zisizofaa, kwa sababu we ni Jehova ambao unatutendea. Mungu wa mbinguni, ninakuomba ukapatie kila mmoja kibali, ukampe kila mmoja upendo, ndiposa Jehova imani yao ipate kukamilika katika jina la Yesu Kristo. Tuko na imani ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, na tuko na imani ya kwamba ulituambia yeyote atakayempokea Yesu Kristo atapewa uwezo wa kuitwa mwanao. Usituache Jehova tuangamie, usituache Jehova Mungu wa Israeli tuangamie. Na kuomba Mungu wa Israeli, imani yetu usikubali iwe ni ya kuyumbayumba, usikubali imani yetu iwe ni ya kwenda kwa njia zisizofaa, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninakuhitaji Yesu, ninakuhitaji Mfalme, kwa sababu uko na uwezo na uko na nguvu kila wakati. Jehova, nakuita Mungu wangu, upate kuangalia watu wako, upate kunena na watu wako, upate kuwajaza nguvu mpya, uweze kuwajaza imani, waweze kutumikia na roho na kweli, kwa sababu wewe ni Mungu. Waweze kunena na wewe Mungu wa Israeli, waweze kukutumainia kwa mahitaji yao. Umenena ya kwamba mstari wa 4, pasipokuwa na imani Mungu wa Israeli hatuwezi chochote. Imani, wazee wetu wa kale walikuwa na imani, uliwapa kibali kwa sababu ya imani yao, kwa sababu walikuwa wakienda kuomba hata kwa milima.
Hizo enzi, wakirudi kama wanaombea mvua, wanarudi na ile mvua, kwa sababu walienda na imani ya mvua. Na sisi Jehova Mungu wa Israeli tunayumbayumba, tunaomba tukiangalia kando, tunaangalia kama kweli ile jambo tumeomba limewezekana, ile jambo ambaye tumelinena kweli litawezekana. Inakuwa imani yetu ni kidogo. Mungu, ninakuita mchana wa leo uweze kujidhihirisha kwa watu wako. Jehova, usikubali watu wako wenye imani na wale ambao wana imani waweze kukaa njia moja. Mungu wangu, naamini ya kwamba wewe ni Mungu, naamini ya kwamba unatenda kila wakati, naamini ya kwamba wewe ni ngome imara katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jehova Mungu wa Israeli, tulipoteza wapi imani? Tulipoteza wapi kujua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye tunakikabili kifo kila siku, tunalala na unatuamsha? Hiyo imani tumeipeleka wapi? Mungu, nakuomba, wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine. Wewe ni mweza na hakuna Mungu mwingine. Wewe ni mtakatifu, Jehova Mungu wa Israeli, nawe ndio majina yako, Mungu wa mbinguni. Wacha tuwe na imani, ewe Mungu wa Israeli.